Nataka kuzungumzia ule mtini ambao Yesu aliulaani ulipokosa matunda. Kwa hiyo Yesu anaulani mtini usio na matunda. Mathayo 21. Mathayo 21 mstari wa 18 tutasoma mpaka mstari wa 22.
Nitasoma. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya sio hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu, ng'oka ukatupe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala, mkiamini, mtapokea.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Katika habari ambayo tumesoma ni habari ambayo unapoifuatilia inashangaza kidogo. Na unapofuatilia katika reference nyingine kwenye vitabu vingine kama cha Marko na kwenye Luka, utaona kitu cha kushangaza zaidi. Na nitakuwekea vile vitu ambavyo ni vya kushangaza zaidi. Cha kwanza ni habari ya kawaida ambayo Yesu alitoka mahali fulani akiwa na huduma fulani, lakini wakiwa wamelala huko ambapo wametoka. Ila inazungumzia asubuhi walipokuwa kumekucha, wakawa wanaondoka kwenda mahali pengine. Na walipokuwa wanaondoka kwenda mahali pengine, Biblia inasema aliona njaa. Sasa hili ni jambo kidogo linashangaza, kwa sababu ilikuwa ni asubuhi, ni alfajiri na mapema, ilikuwa ni asubuhi. Kwa hiyo watu wengi hawasikii sana njaa asubuhi. Lakini Yesu yeye aliona njaa asubuhi. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukakifikiria pale? Ina maana kule ambako amelala, inawezekana walilala bila kula. Lakini kama walikula, labda walikula chakula ambacho hakikutosha. Kwa hiyo kama ilikuwa ni mahali penye huduma, basi ina maana maandalizi ya chakula hayakuwa yamekaa vizuri sana. Na ndio maana katika Injili kama ya Marko na wainjili wengine wanasema aliondoka kule akaenda mjini ili atafute chakula. Kwa hiyo sijui pia kwa nini anakwenda kutafuta chakula mjini. Unajua Yesu vyakula alikuwa anakula mjini. Pale kisimani, wakati wa yule mwanamke pale kisimani, Biblia inasema alibaki pale, mwanamke akaja kuchota maji pale kisimani. Lakini wanafunzi wake walikuwa wamekwenda mjini kununua chakula. Haleluya. Kwa hiyo sijui lile eneo la aina gani, na labda sijui kama hawakula usiku, au labda walikula lakini si chakula kinachotosha, au labda mazingira ya mji ule au mahali wanapotoka palikuwa hapafai kula. Biblia inasema ilikuwa ni asubuhi. Hata asubuhi walipokuwa wanaondoka lile eneo, aliona njaa asubuhi. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza ambalo la kushangaza kidogo. Jambo la pili ambalo la kushangaza, Unapolinganisha katika Injili ya Marko na Luka, wanasema hakupata matunda kwenye ule mti kwa sababu ulikuwa si wakati wa matunda. Sasa ni ajabu kwamba wakati ambao si wa matunda, Yesu alikuwa anatafuta matunda. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa kwamba hatapata matunda. Lakini alichokiona ni kile kijani kibichi cha yale majani. Kwa hiyo akajua kabisa kwamba kwenye kijani kile kibichi kutakuwa na angalau tini ambazo ni changa, tini ambazo zimeanza, kwa sababu hii mitini ilikuwa na hatua tatu muhimu. Hatua ya kwanza, ulikuwa unapukutisha majani yote na unabaki mkavu kama vijiti tu vimebaki vya matawi. Hii ni hatua ya kwanza ambayo ni muhimu. Hatua ya pili ilikuwa inachipua majani mapya katika mti baada ya kuangusha yale majani ya zamani, yale majani yaliyokauka, yale majani yasiyofaa. Huu mtini ulikuwa unachipua majani mapya. Haleluya. Baada ya kuchipua majani mapya, ulikuwa unazaa matunda. Ni hatua tatu muhimu. Unapukutisha majani, unachipua mapya, halafu unazaa matunda. Kwa hiyo jambo la kushangaza ni alikwenda katika mti ambao anajua hatapata matunda wakati ule. Kwa hiyo inashangaza kidogo. Lakini alipofika pale, unaweza kuona kwenye habari ambayo tumekwisha kuisoma. Alipofika sasa akatafuta matunda kwa sababu ana njaa. Na sijui kama ilikuwa ni njaa yake peke yake, lakini inawezekana wanafunzi wote walikuwa na njaa, lakini walikuwa wanashindwa kusema, labda unavumilia ama chochote kile. Kwa hiyo wakakosa matunda katika ule mti. Walipokosa, haukuwa hata na hizo tini mbichi. Kimsingi kuna somo ambalo Yesu alikuwa anataka kulifundisha na linatajwa katika Injili mbalimbali, lakini pale pia analitaja. Tuanze kusoma tena pale pale maandiko yale. Biblia inasema Mathayo 21 mstari wa 18.
Anasema hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa. Akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu.
Asione kitu juu yake ila majani tu. Aha.
Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara.
Mtini ukanyauka mara.
Wanafunzi walipoona walistaajabu, wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, hapa anatoa fundisho ambalo alikuwa analilenga.
Amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoyaomba katika sala, mkiamini mtapokea.
Okay, sawa. Asante. Kuna mambo matatu ambayo nataka nikuonyeshe hapa kama mafundisho ambayo Yesu aliyatoa. Unafahamu katika maisha yetu kwenye swala la mtini sasa, kama nilivyokuambia mwanzoni, maisha yetu tunapookolewa tunakuwa kama huu mti wa mtini. Huu mti ulifananishwa na taifa la Israeli, na sitaingia kule sana kwa sababu ya muda na kwa sababu tuna meza ya Bwana ambayo iko mbele yetu.
Lakini maisha yetu yanakuwa kama maisha ya mtini. Tunapookolewa kuna mambo ambayo tunalazimika kuyaacha. Tunapukutisha majani, majani ya zamani, majani yaliyokauka, majani yasiyofaa. Na yale majani yakishapukutika inaonekana kama umebaki mtupu. Na ndio mnakuta watu wengine alikuwa anafanya kitu fulani, unasikia ameacha. Kwa hiyo amebaki mtupu. Alikuwa ni mvuta bangi, ameacha. Alikuwa ni mwizi, ameacha. Alikuwa mlevi wa kupindukia, ameacha. Alikuwa kwa anabaki mtupu katika kile kitu, anakuwa hana kitu kama ule mtini ambao umepukutisha majani. Lakini mtini ulichipuka majani mapya. Na ndio maana Yesu alipofika hakuona kitu, lakini aliona majani tu. Majani mapya yalichipuka baada ya yale ya zamani kupukutika. Majani mapya yalichipuka. Maisha ya Kikristo yako vile. Ni kweli waweza kupoteza vitu vingi kwa sababu ya wokovu, kwa sababu moja ama nyingine. Lakini ndani ya wokovu kuna vitu vingi vipya vya baraka. Haleluya. Kuna majani mapya mengi. Majani huwa ni mfano wa neno la Mungu. Kwa hiyo kuna majani mapya mengi. Kuna vitu vipya vingi ambavyo viko katika mambo ya ufalme ambavyo utapata vipya vingi. Lakini baada ya kupata vile ambavyo utapata, utapata afya njema, utapata uzima, utapata mafanikio fulani, utapata baraka, kuna karama, kuna vipawa, kuna huduma, kuna uzima, kuna vitu ambavyo Mungu anatoa katika ufalme. Utapata vitu vipya vingi. Baada ya hapo unatakiwa kuzaa matunda. Kama ule mtini unavyotakiwa kuzaa matunda. Unatakiwa kuzaa matunda. Kwa hiyo ni mambo matatu ambayo ni muhimu na yanatokea kwenye maisha ya mtu. Mti unapukutisha majani, alafu mti unachipua mapya, alafu mti unazaa matunda. Na ule ni mfano wa kila mmoja wetu katikati ya kanisa. Lakini angalia sasa, waliposhangaa kwamba umenyauka mara. Katika injili nyingine wanasema waliondoka. Walipoondoka, waliporudi siku inayofuata wakakuta ule mti umekauka. Umekauka tangu shinani mpaka juu, umekauka. Na Petro akasema, Bwana, ule mti ambao umeulani huu hapa umekauka. Yesu akatoa maneno ambayo ni muhimu sana katika mafundisho. La kwanza anasema hivi, lazima muweze kufahamu, mkiwa na imani jambo lolote lile ambalo hili ni la pili. La kwanza anasema kwamba sio hilo tu, mkiwa na imani ambayo haina mashaka mtafanya si hilo la mtini tu, mtafanya hata kubwa zaidi. Mnaweza kuhamisha mlima ukahama. Haleluya. La pili anasema hivi, mkiwa na hiyo imani na mambo mengine, aminini kwamba yale mambo ambayo mnasali, mnaomba, mkisali, hayo mambo mnayapokea. Ni vitu viwili ambavyo ni vikubwa sana sana vinatajwa katika hilo andiko na katika hayo mafundisho. Angalia mstari wa 21. Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Hebu tuseme wote pamoja, mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Sauti hiyo ni ndogo sana. Hebu tuseme kwa sauti zaidi.
Msipokuwa na shaka.
Yaani hii sauti ni ndogo kiasi kwamba inaonyesha una mashaka. Tuseme kwa sauti kubwa zaidi.
Mkiwa na imani msipokuwa na shaka.
Yesu anasema mkiwa na imani msipokuwa na shaka. Mkiwa na imani msipokuwa na shaka mtafanya. Sio mimi Yesu nitafanya, mtafanya.
Unaona, mtafanya ninyi mitume, mtafanya ninyi wanafunzi. Anasema mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya. Na ngoja nikwambie, haya mambo yalitokea Yesu akiwepo kabla hajaondoka. Na alipoondoka, waliokuwa na imani isiyo na mashaka walifanya mambo makubwa. Ngoja nikupe mfano. Unaona, kwa mfano Mtume Petro. Petro anafahamika ni mtu wa kawaida, mvuvi wa samaki, amejaa hofu, alimkana Yesu mara ya kwanza, kamkana ya pili, kamkana ya tatu, baadaye kalia, baadaye katubu, mtu wa kawaida, baadaye akajazwa nguvu. Huyu mtu ambaye aliweza kukataa kwamba yeye hamjui Yesu kwa binti mmoja, kijakazi mmoja tu wa nyumbani, aliweza kukataa, lakini baadaye alikuwa na ujasiri wa kuhubiri na watu 3,000 wakaokoka katika mkutano mmoja. Mkiwa na imani, msipokuwa na shaka. Ni Petro huyo ambaye wagonjwa walileta kwake, na kwa sababu alijaa imani isiyo na mashaka, watu walikuwa wanaangalia kivuli chake akisimama kwenye jua kinakwenda upande upi, wanasema kinakwenda upande huu, kinakwenda huku. Wanapanga wagonjwa huko ambako kivuli kimekwenda. Na Petro kwa sababu ya umati wa watu hakuwa na muda wa kuweka mikono kwa kila mtu, kwa kila mtu, muda hautoshi. Alikuwa anatembea tu namna hii, labda ananena tu kwa lugha, lima sakabosi kidibashaka. Akinena kile kivuli kikimgusa mwenye ukimwi anapona, mwenye presha anapona, mwenye kisukari anapona, mwenye TB anaponya, mwenye ugonjwa wa moyo anapona. Yani kila mtu alikuwa anapata uponyaji akiguswa tu na kivuli. Imani pasipo mashaka. Watu wa Betheli, umefika wakati ambapo ni wa kufanya miujiza na mambo makubwa katika Uru, lakini imani yetu lazima isiwe na mashaka. Geukia watu wawili waambie, imani yako isiwe na mashaka. Bado hajakusikia, na huyu upande mwingine mwambie, imani yako isiwe na mashaka. Hebu fanya kama unampigia kelele hivi kwenye masikio, mwambie imani yako isiwe na mashaka. Haleluya! Yaani imani yenu. Angalia hapa, Yesu asemi ni yeye tu atafanya. Anasema mtafanya. Petro utafanya, Yohana utafanya, Yakobo utafanya, Mathayo utafanya, Yuda utafanya, mtafanya. Haleluya. Kwa hiyo ilikuwa jambo la kwanza ambalo ni muhimu. Lakini angalia jambo la pili ambalo linatajwa pale. Anasema mkiwa na imani msiokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, anasema litatendeka. Kwenye mstari unaofuata, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mkiamini mtapokea. Yoyote. Nimeshawahi kuzungumza hilo jambo. Yoyote mkiyaomba katika sala, yoyote. Hebu sema hayo maneno, yoyote. Yoyote ni pamoja na majumba, yoyote ni pamoja na magari, yoyote ni pamoja na pikipiki, yoyote ni pamoja na mashamba, yoyote ni pamoja na ada za shule, yoyote ni pamoja na magonjwa yanayotukabili, yoyote ni pamoja na mambo ya ndoa zetu, yoyote ni pamoja na mambo ya familia. Yoyote myaombayo mkisali, msipokuwa na shaka. Yaani ukisali ikija shaka tu, iambie toka kwako ni kuzimu, sio hutakiwi kukaa hapa. Yoyote. Nilikuwa nikizungumza na Dani. Dani ninyi mnamkumbuka, ambaye alikuwa hapa na alisafiri, si ndio? Si mnajua anafanya huduma kule ya na mambo yanakwenda. Sasa akaniambia siku moja, sasa yeye ni daktari kwenye hospitali na wanafanya huduma mbalimbali za nursing na nini, kila kitu kwenye hospitali. Anasema ghafla akaletwa dada mmoja.
Na ile eneo wametawala Waislamu watupu. Kwa hiyo alipoletwa yule dada, wametawala Waislamu watupu, na asema akamfanyia vipimo. Kwa hiyo walipompima vipimo mbalimbali hawakuona ugonjwa. Wanapima kifua hakuna ugonjwa, wanapima mkojo hakuna ugonjwa, wanapima makozi hakuna ugonjwa, wanapima damu hakuna ugonjwa, wanapima choo hakuna ugonjwa, hakuna ugonjwa. Akawaambia wale ndugu waliomleta kwamba hakuna ugonjwa wowote na ambao umeonekana, lakini binti anaumwa kiasi kwamba hali yake ni mbaya. Kwa hiyo akawasikiliza. Sasa wakamwambia, sasa dokta, tufanye nini sasa, maana mgonjwa ndio huyu na wewe unasema hakuna. Akawaambia haya ni mambo ya kiroho, mumpeleke kwa watu ambao wanaombea watu. Sasa wale ni Waislamu. Wakasema sasa unajua watu hao wanaombea tutawapata wapi na nini, maana hali ya binti ni mbaya. Akamwambia mimi huwa ninafanya huduma hiyo na nikimwombea atapona. Haleluya. Kwa hiyo akasema amekuwa ni daktari wa kimwili ila pia anatibu kiroho. Haleluya. Kwa hiyo wale shida yao ni uponyaji. Wasema sasa si muombe. Muombe bwana, muombe. Kwani kuna shida yote? Eti shaka kuna shida. Mwambie shaka kuna shida bwana. Muombe bwana. Dani akasema sasa hapa ni ofisini na ni hospitali. Nikimwombea hapa siwezi kumwombea hapa kwa sababu hapa ni ofisini, ni kazini. Akamwambia tunakutana kwenye jengo fulani pale pa kuabudia. Kwa hiyo mkimleta pale nitamwombea pale. Na anasema alifanya hivyo makusudi kwa sababu ana mapepo yule dada. Kwa hiyo labda ataanguka mapepo, labda atapiga kelele, labda kutakuwa na vurugu na pale ni hospitalini. Kwa hiyo ile itakuwa ni tatizo la kwanza. Lakini tatizo la pili, yuko mwenyewe. Kwa hiyo sasa akimwombea mwenyewe, mtu amelipuka mapepo, amefanya hivyo, hakuna kumshika, hakuna kufanya hivyo, itakuwa ni vurugu. Kwa hiyo akamwambia wamlete pale. Sasa hiyo nilipenda kwa sababu hospitali ya kimwili wameshamhudumia. Sasa wanamhamishia hospitali ya kiroho. Haleluya! Hiyo nilipenda. Anasema kwa hiyo saa zikafika, akaenda kule. Alipokwenda kule wale watu wakaja, wakamleta, maana wana shida, anahitaji uponyaji. Wakamleta. Sasa kazi ilikuwa hapo sasa. Yuko mwenyewe, watu wamekaa pale, watu wanne watano wameleta mgonjwa Waislamu hapo, wamejifunga mabaibui kila mahali, mpaka kila mahali wameleta mgonjwa. Yahe, tumemleta shekhe, mwombee bwana, sisi tuko tayari. Asema safari ikabidi aanze injili kwanza. Akaambia pamoja na hayo, lakini vizuri muweze kufahamu kwamba uponyaji wa Yesu ni wa kipekee, lakini yanahitaji muamini. Haleluya. Muamini Yesu Kristo. Mkimwamini kuna mambo yatatokea, kuna miujiza itatokea, kuna uponyaji utatokea. Anaweza kumhudumia huyu. Ni mambo ya kiroho tu haya. Sasa wanasema nini? Wako pale. Na Biblia inasema yake tunaamini tu moja kwa moja, wala hakuna shida yoyote. Haleluya! Haleluya! Anasema akawaombea kwanza toba na mambo mengine, na baadaye akamgeukia yule binti. Na alipomgeukia, kwa sababu alikuwa anajua ni nguvu za giza na ni nguvu za mapepo, kwa kuwa hospitalini vipimo vimekosekana na mambo mengine. Asema akaanza kuomba juu ya yule binti na kukemea nguvu za giza na kukemea mapepo na majini yaliyomfunga na roho kandamizi. Asema ghafla mapepo yakaripuka pale, ikawa ni vurugu katika kile chumba, na baada ya muda mfupi binti akafunguliwa. Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo. Piga makofi kwa Yesu Kristo. Kuna kazi kubwa ambayo inafanyika pale. Bwana asifiwe sana. Natamani hata tungepata watu wawili waende wakamtie moyo. Eti jamani, hamna nafasi za kwenda nyinyi. Mpo tu. Au nyinyi hamtaki kupambana na mapepo? Bwana asifiwe sana. Mbona sisikii mnasemaje?
Wapo? Wapo? Nani? Viane? Aspriano? Ah. Anasema, angalia hayo maneno, ni maneno rahisi sana. La kwanza Yesu anasema kwamba akawaambia, amini na mkiwa na imani msipokuwa na shaka mtafanya si hilo tu la kukausha miti, sio hilo tu, hata kuambia mlima ng'oka ukatupwe baharini, mtafanya makubwa kuliko haya. Mnachohitaji watu wa Mungu ni imani isiyo na mashaka, mfanye mambo makubwa katika uhuru. Imani isiyo na mashaka. Haleluya. Imani ambayo haina mashaka. Yaani ukifanya jambo, yani mashaka ondoa. Ikija shaka tu. Ndio maana hata sasa hivi sina mashaka kwamba huyu ndugu baada ya ibada anafunguliwa, anaponywa, anakuwa huru, anakuwa mzima, anarudi nyumbani akiwa amewekwa huru. Haleluya. Yoyote msipokuwa na shaka. Mashaka huwa ni kitu cha ajabu. Mashaka kinazuia vitu sana. Yaani ukiomba hivi afu na lakini, ukiomba hivi lakini sasa lakini ukiweka tu mashaka, yaani shetani anashika hapo kwenye mashaka. Yesu anasema yani mtafanya sio hilo. Hili ni fundisho kubwa ambalo alikuwa anafundisha. Halafu anasema na yoyote mtakayoomba katika sala, mkiamini tu mnapokea. Yoyote yale. Bwana asifiwe sana. Unajua kuna wakati ambapo niliwaambia kuna shirika lingine nafanya nalo huduma ya Injili. Kuna wakati niliwaambia hapa la mwanzoni kabisa kwamba walikuwa wanunue gari nyingine jipya. Wakasema lile ambalo natumia lilikuwa kidogo limechoka choka na mambo mengi. Sasa hiyo mipango imekwenda na mimi sikuwa na mashaka nayo wala sikuwa na wasiwasi nayo. Lakini pamoja na kwamba haikukaa vizuri kama vile ambavyo ilikusudiwa, lakini lile tamko au wale waliosema, kwa sababu mimi sina mashaka nalo, kwa hiyo limekuwa likiwasumbua. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akasema sasa kwa sababu hiyo na mambo mengine, hata hivyo itabidi tumbadilishie gari. Kwa hiyo hii gari unavyoiona inafanana na ile, lakini ni gari nyingine. Bwana asifiwe sana. Yaani lakini huwezi jua, si unaona zinafanana. Huwezi jua, ni kwenye namba tu labda zinatofautiana na aina fulani, kwa sababu hii ni new model kidogo kuliko ile. Yoyote myaombayo mkisali, yoyote. Na mimi nataka tutumie ibada hii tuombe yoyote. Kama wiki nzima umejitakasa, umeombea familia, umekemea mamizimu, umekemea roho za kichawi, umekemea laana na umaskini, umekemea na kila, yani umeomba kila kitu, umekemea. Sasa leo tuombe yoyote. Yoyote. Haleluya. Tuombe yoyote. Ombeni magari, ombeni majumba, ombeni mashamba, ombeni viwanja, ombeni karama mpya za huduma, ombeni huduma mpya na viwango vipya vya maisha. Wakati mwingine hali za uchumi huwa zinakataa. Uchumi unasema vingine, mifuko inasema vingine. Ni kweli, lakini uchumi wetu sisi hauendi kama dunia inavyokwenda. Kwa sababu Bwana ana uwezo wa kuleta tu samaki, ukifungua kinywa kuna fedha. Haleluya. Au wewe unafikiri wakati wa njaa miaka 3.5 njaa ilipotokea, Elia alilishwa na kunguru, akipewa mikate, akipewa pia na nyama. Mikate, yani kunguru wanaleta mikate, halafu wanaleta na nyama. Nyama zinaletwa zimeshawekwa kwenye mishikaki.
Haleluya. Yaani mishikaki ya kushiba. Maana yake asubuhi mikate na nyama, mchana mikate na nyama, jioni mikate na nyama. Halafu kuna kisima cha maji kinatoa maji matamu, anakunywa anaburudika. Watu wanateseka na njaa huko duniani na mambo mengine, lakini anakula na kushiba na anasaza, anakula nyama. Na anayeleta ni kunguru. Kunguru anapenda nyama, kunguru anapenda mizoga, kunguru hafikishi mikate, lakini wale walifikisha mikate kwa Eliya. Haleluya! Natamani wale ambao wanaonekana kama adui zako wafikishe mema kwako, wafikishe mema kwako, wafikishe mema kwako, wafikishe mema kwako kwa jina la Yesu. Kunguru alileta. Kunguru alileta. Amebeba mikate. Kunguru anakuja mahali ambapo Eliya yupo. Wala sio Eliya aliwatafuta kunguru wako wapi. Kunguru walimtafuta Eliya yuko wapi. Waliobeba baraka zako natamani wakutafute, natamani wakutafute, natamani wakutafute.
Yeah, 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 yes.
Haleluya, haleluya.
Amen. Yeah.
Wakutafute Bwana. Wale walioshikilia baraka zako. Ndiyo, kunguru alibeba nyama, kunguru alibeba mikate moja kwa moja mpaka mahali Eliya alipo. Na kunguru anaogopa watu, lakini hawakumwogopa Eliya, kwa sababu uchumi wetu, viwango vyetu vya chakula, viwango vyetu vya mavazi, viwango vyetu vya huduma vinamilikiwa na Mungu wa mbinguni. Kunguru walikwenda mpaka Eliya alipo, wakamwandalia meza. Nyama ni hizi, mikate ni hii, vinywaji ni hivi. Eliya akaketi akala, vitu vimekwisha kuandaliwa. Biblia inasema katika Zaburi ya 23, waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Natamani Bwana akuandalie meza, Bwana akuandalie meza, Bwana akuandalie meza machoni pa adui.
Yes, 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 yes.
Ombeni lolote, Bwana ana uwezo wa kujibu lolote. Hata kama watu wote wanasema uchumi haufai, hata kama watu wote wanasema uchumi ni mgumu, hata kama watu wote wanasema tozo imetukukaba, hata kama watu wote katika shida hiyo, katika taabu hiyo, katika njaa hiyo, haijalishi, wewe utabarikiwa, wewe utabarikiwa, wewe utabarikiwa, wewe utabarikiwa. Maana wewe huendi kama dunia inavyokwenda. Viwango vyako vinamilikiwa na mbingu, uchumi wako unamilikiwa na mbingu, baraka zako zinamilikiwa na mbingu. Haleluya! Kunguru walileta chakula, na wakileta kunguru usifikiri walirusha. Hey, daka mwenyewe, daka mwenyewe. Waliandaa ili Eliya mtumishi wa Bwana ale na kushiba. Haleluya, haleluya. Ni andiko la ajabu, andiko la ajabu. Yoyote mniombaye msiwe na shaka, msiwe na shaka. Nilimsikiliza mtu mmoja alikuwa anaongelea jambo fulani kwa habari ya yule mjane wa Sarepta. Alikuwa anasema hivi, yule mjane wa Sarepta, watu wote katika nchi walikuwa na njaa, na nchi ilitawaliwa na njaa, na watu walikuwa wanakufa kila upande. Alisikia majirani wanakufa, watu wanazikwa na mambo mengine, kuna shida kila upande, njaa. Na yeye aliomba Mungu, Mungu nisaidie, maana mimi na familia yangu tunakwenda kufa, mimi na familia yangu tumebakisha chakula kidogo. Anasema hivi ya kwamba Mungu akamzuia Eliya kule alikokuwa. Wale kunguru hawakupeleka chakula, na yale maji ya kijito yakakauka. Kwa hiyo yalipokauka, ikabidi Eliya aondoke, na akamuuliza Mungu kwamba ye Mungu, sasa Kijito kimekauka, halafu wale kunguru nimeangalia hawajaja kuleta chakula wala hawajaja kuleta nyama tena. Sijala chakula, sijala nyama wala chochote. Je, nini ambacho kinaendelea? Alipokuwa anazungumza na Mungu, Mungu akamwambia ondoka hapo wende Sarepta, nimemwandaa mwanamke mjane wa Sarepta akulishe. Nimemwandaa mwanamke mjane wa Sarepta akulishe. Lakini ngoja nikwambie, huyu mwanamke ambaye ameandaliwa amlishe Elia ni mwanamke ambaye alikuwa na chakula kibaba kidogo tu, na hicho kibaba kidogo kilikuwa wanaokota kuni mbili tatu, alafu hizo kuni waende wakapike ale na watoto wake, wakisha kula wasubiri kifo. Lakini Mungu anasema nimemwandaa huyo mwanamke mjane akulishe. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu uchumi wetu, viwango vyetu havitegemei dunia inasemaje. Dunia inaweza ikasema kuna njaa. Dunia inaweza ikasema kibaba ni kimoja kimebaki. Dunia inaweza ikasema twatafuta kuni mbili tatu tukapike alafu tungojee kufa. Dunia yaweza ikasema. Lakini ngoja nikwambie, dunia ikisema vile, mbingu inaweza automatiki kugeuza chini kukawa juu. Mbingu ina uwezo, haishindwi na kitu chochote. Na Elia anaingia kwa yule mama mwanamke mjane wa Sarepta, na alipoingia mahali pale akafika. Alipofika akawasalimia, hamjambo jamani, mnaendeleaje huku na mambo mengine? Wakasema tunaendelea vizuri mtumishi wa Mungu. Ni mama mjane, mjane wa Sarepta. Labda ameomba kwa ajili ya njaa, labda ameomba kwa ajili ya familia, labda ameomba kwa ajili ya watoto, lakini hakuna njia, hakuna majibu, hakuna jinsi. Na unajua Elia akamwambia yule mama, nimetembea sana, naomba maji ya kunywa. Kwa nini? Kwa nini anataka maji? Yana kiu cha muda mrefu, lakini kwa nini anataka maji? Sasa hapo labda nikwambie kitu fulani kidogo. Huyu mama alikuwa ameomba sana na Mungu alikuwa amesikia maombi yake. Ndio maana Elia kaja. Mungu amesikia maombi yake. Ndio maana Elia kile kijito kimekauka na ile mikate haiji tena kwa wale kunguru. Na anaambiwa nimemwandaa mwanamke mjane akulishe wa Sarepta. Mungu alishasikia maombi yake. Lakini huyu mama pamoja na maombi kuna tatizo alikuwa nalo. Na hili tatizo Mungu alikuwa analishughulikia. Watu wengi, si kwamba Mungu asikii maombi yetu. Mungu anasikia maombi yetu, lakini kuna tatizo ambalo Mungu anataka kulishughulikia. Wakati mwingine analishughulikia, lakini hatui tayari kusikia, hatui tayari kubadilika, hatui tayari. Kwa hiyo huyu mama kuna kitu kinashughulikiwa kwenye moyo wake. Maombi yamesikiwa, majibu yamekuja, Elia kaja, Elia yuko kwenye nyumba ile sasa, lakini moyo wake yule mama unajaribu kushughulikiwa, naomba maji ya kunywa. Tatizo la yule mama lilikuwa nini? Maombi alikuwa naomba vizuri na Mungu alikuwa anasikia, ila tatizo lake lilikuwa kwenye utoaji. Hebu sema kwenye utoaji. Hapo palikuwa na shida. Kwa hiyo anapomwambia nipatie maji ya kunywa, wanavunja, wanaharibu ile roho ya kichoyo. Na huyu mama akaona maji si tatizo. Maji, akaambia maji tu mtumishi wa Mungu, nitakuletea. Wakati anakwenda kuleta maji, akiwa anaenda kuchota maji, anachota maji, kabla hajaleta, Elia anasema nitengenezee pia mkate kidogo na chai niweze kunywa. Wanashughulikia ile roho ili aweze kutoa. Wanajaribu kukabiliana na ile roho. Maombi yamejibiwa, lakini hajapokea bado. Kwa nini? Kwa sababu ni mchoyo. Mungu hataki sana kuwapa watu wachoyo vitu. Kwa nini? Kwa sababu vitu vyake ni kwa ajili ya ufalme. Anataka akikupa kitu si kwa ajili yako tu, kitafikia wengi kwa ajili ya ufalme. Wengi watabarikiwa kwa ajili hiyo. Akimkuta mtu wa namna hiyo ambaye akimpa kitu, kama ni karama itafikia wengi, kama ni huduma zitafikia wengi, kama ni fedha zitafikia wengi. Akimkuta mtu anambariki mtu huyo. Na ndio maana Waliopata fedha, vipawa, karama kutoka kwa Bwana, wakavitumia kwa huduma, wakavitumia kwa ajili ya watu wengine, hawajafilisika kwa sababu wanatoa, hawajafilisika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatoa tena na tena na tena kwa ajili yao. Huyu mama anaambiwa sasa sio maji tu, nitengenezee na mkate pia nipate kula. Ile roho ikapata shida, ikasema, lakini sasa mtumishi wa Mungu, tuna mkate kidogo tu, kuna maji kidogo tu, yani natafuta kuni hapa pamoja na watoto wangu ili tukapike, halafu hizo kuni tukishapika, yani tule na kufa, yani tukimaliza tunakula na kufa. Sikiliza nikwambie, huyu mama hakusema tukishakula tutakufa kwa sababu ya mazoea, kwa sababu ya ratiba. Aliona kweli watu wakifa. Kulikuwa na njaa miaka 3.5. Kwa hiyo aliona jirani yake wamemzika kwa sababu ya njaa. Aliona jirani pia wamemzika kwa sababu ya njaa. Aliona watu wakila watoto kwa sababu ya njaa. Aliona watu wakila mavi ya njiwa wakila kwa sababu ya njaa. Aliona taabu ikitokea kwenye nchi kwa sababu ya njaa. Aliona hata jana na juzi walikuwa na msiba, kuna mtu kafa kwa sababu ya njaa. Kwa hiyo anaposema tunapika tu tukale na wanangu ili tufe, alikuwa anamaanisha ni chakula kidogo ambacho wanacho ili wale kweli na kufa. Lakini Eliya kwa sababu anashughulikia hiyo roho, anamwambia wewe nitengenezee tu mimi kwanza. Jaribu kufikiri akili za kawaida. Wewe una njaa kama ile ya Yesu mpaka kalani miti, halafu njaa ya namna hiyo ikiwa imekukamata na watoto wako unawatazama wadogo pale, anatokea mtu nabii, mtumishi wa Bwana, anasema nitengenezee mimi kwanza. Yaani utajisikia vibaya, utasema huyu mtumishi naye hana huruma, naye hana nini. Yaani mtumishi, yani hebu fikiria, sisi ametuona tuna chakula hiki tu, na nini kidogo kimebaki tu, alafu anataka tumtengenezee yeye, sisi tutakula nini sasa? Anasema nitengenezee mimi kwanza. Wanaharibu ile roho, wanavunja ile roho ili yule mama apate kubarikiwa. Na mama alipokubali kutii, Eliya anamgeukia anasema, kwa sababu Bwana asema hivi, lile kapu hala unga halitapungua na ile chupa ya mafuta haitaisha tena. Haleluya, haleluya. Maombi ya yule mama yakajibiwa. Lakini angalia maombi yale yalisindikizwa na sadaka. Ni utoaji wa dhabihu wa ajabu sana. Fikiri chakula ni hicho tu, huna chakula kingine, huna chakula kingine. Anakuja na huna kitu kingine, yani kama anakuingiza kwenye majaribu. Huna chakula kingine, huna kitu kingine jamani. Unaambiwa kitoe hicho ulicho nacho. Mara bora hapa hata kama vingekuwa vimekuzidi, lakini ni hicho tu. Sasa kitoe. Wanashughulikia ile roho. Wakati mwingine maombi yetu yameshajibiwa. Kuna watu maombi yameshajibiwa muda mrefu. Kuna watu maombi yameshajibiwa siku nyingi. Kuna watu maombi yameshajibiwa, yani yameshajibiwa maombi yako. Ni wewe tu kuchukua na kupokea. Kuomba ni kitu kimoja, kujibiwa ni kitu kingine, lakini kupokea majibu ni kitu kingine pia. Sikiliza nikwambie, unaweza ukaomba kazi, ukapeleka vyeti, ukapeleka barua, ukapeleka documents zinazotakiwa na kila kitu unachotakiwa ukapeleka. Halafu inawezekana wale watu wakajibu kwamba umekubaliwa kazini. Lakini sasa kupeleka maombi ni kitu kingine, kujibiwa ni kitu kingine, kupokea wewe kwenda kwenye kazi ni kitu kingine. Unaweza ukaambiwa kwenye kazi umepitishwa, njoo kazini, ukiamua usiende. Wako watu wengi wameshajibiwa, lakini ni jinsi gani ya kupokea ndio tatizo lipo.
Jinsi gani ya kupokea? Yaani kupokea huwaga lako ni tatizo. Anasema hivi, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, msipoamini hamtapokea. Kuna wakati ambapo Danieli alipiga magoti ili kuomba. Alipoomba siku ya kwanza, mbingu zikawa zimeshajibu. Siku ya kwanza tu mbingu zilijibu. Na unajua yeye aliendelea na maombi kwa siku 21. Siku ya 21 mbingu ni kama ilimuonea huruma kwamba huyu atafia kwenye maombi bado, atatesekea hapo. Bwana asifiwe sana. Malaika akaja akaambia mtumishi wa Mungu Danieli upendwaye, tangu siku ya kwanza ulipojinyenyekesha na kupiga magoti kuomba, mbingu ilishajibu. Ila kuna mfalme wa Uajemi hapa angani hapa ambaye ilipojibu mbingu kazuia vitu. Kwa hiyo wewe naomba maombi, lakini katika vitu ambavyo vimeshajibiwa. Kumbe inachotakiwa ni kumpiga huyu mfalme wa Uajemi na Umedi ambaye anazuia hapa. Jibu lako limeshapatikana, kazi yako imeshapatikana, mume wako ameshapatikana, mchumba ameshapatikana, kiwanja kimeshapatikana, shamba lako limeshapatikana, kiwango kipya cha mshahara kimeshapatikana, kipawa chako na huduma na karama unayotaka imeshapatikana. Nasema imeshapatikana. Ni wewe tu kupokea. Bwana asifiwe sana. Ndio maana sasa tunaombea yoyote. Yoyote. Halafu ukiona kama yoyote ukishashika ili kwamba kimeshapatikana, piga huyo mkuu wa Uajemi hapa. Anazuia. Wewe watu wengi wanatafuta wachumba alafu wewe huna mchumba. Kwa nini? Huna mchumba kwa nini kwa mfano? Hebu niambie, eti sijapata mchumba. Watu wanatafuta wachumba tele. Wewe hujapata kwa nini? Kuna wakati kuna kazi fulani tulikuwa nayo kwenye shamba fulani. Tulivyokuwa nayo sisi tukawa tunatafuta mfanyakazi. Ila watu wanaotafuta kazi wako tele. Tele kabisa. Kwa hiyo tukajaribu kutafuta mfanyakazi na baadaye ikawa kama imetuumbisha hivi. Ilipotuumbisha siku moja tukawa na mtu fulani tukasema hebu tujaribu. Wakati mimi nilikuwa nimesafiri, mama akajaribu kwenda mahali fulani na huyo mtu. Walipokwenda kwenye kijiji wakakuta mtu yuko pale anangojea, yani yeye alikuwa anangojea tu kwamba yani kazi ipatikane. Alipokutana yani akasema yani hata mambo ya mishahara, mambo ya nini, yani hayo hata msiponilipa mimi nitakaa kama mtoto nyumbani, maana mimi nilikuwa natafuta kazi, natafuta pa kukaa, natafuta, yani watu wapo tayari. Haleluya. Haleluya. Yani ninachotaka niseme ni kwamba sijui kweli utanielewaje. Majibu yako. Yesu anasema mkio hivi, hebu niwaambie, Jumatatu mlivyoomba mliamini au hamkuamini? Je, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi. Sasa leo Jumapili nawaambia pokeeni majibu yenu.
Amen.
Pokeeni majibu yenu.
Amen.
Pokeeni majibu yenu.
Amen.
Si maneno ya Yesu, wala sio mtume fulani amesema. Maana kuna mtume amesema, Paulo anasema hapo nimeongea mimi, si Bwana. Hapa ni Bwana amesema. Hapa natoa shauri langu. Hapa ni Yesu amesema. Kama Jumatatu mliomba mkaamini, Ijumaa mliomba mkaamini, Alhamisi mliomba, pokeeni majibu yenu ya kazi, ya biashara, ya familia, ya amani. Pokea. Haleluya. Pokea majibu yenu. Ripasakaposika. Pokeeni. Watu wa Mungu, natamani mpokee. Mimi ninajua na bado nitaendelea kusema, Betheli mna kazi kubwa ya kufanya na bado mtafanya kazi kubwa mpaka uru ipinduke na kumjua Yesu Kristo kwamba ni Bwana. Hii Utaipindua na imjue Yesu Kristo kwamba ni Bwana wa mabwana. Haleluya. Yes, ninaliamini hilo, sina mashaka. Kuna wimbo anaimbaga, sina mashaka neno lako lina nguvu. Labda tuimbe huo wimbo, sina mashaka.
Sina mashaka, jina
Simama kwa miguu yako, labda tuimbe wimbo huo. Mi sina mashaka jamani, sina mashaka kwa habari ya maisha yangu, sina mashaka kwa habari ya chakula, sina mashaka kwa habari ya mavazi, sina mashaka kwa habari ya viwanja na mashamba.
lako lina, jina lako lina nguvu,
Mimi sina mashaka, sina mashaka kwa kweli.
jina lako lina,
Yes.
sina mashaka, jina lako lina nguvu. Oh, sina mashaka, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu. Unaweza ukakiri maneno haya, sema mimi sina mashaka,
Yes. Mimi sina mashaka na watu wa Betheli, sina mashaka na ninyi,
sina mashaka,
sina mashaka kabisa. Yes.
jina lako, jina lako, sema sina mashaka. Ukisema ndivyo unavyopokea. Yaani vile unavyosema unapokea. Sina mashaka, sina mashaka, sina mashaka. Bwana amekwisha kutenda. Jina lako, oh, jina lako lina nguvu. Yesu, jina lako lina nguvu,
Yes.
jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu, jina lako lina nguvu. Kuponya, kuuisha, kuponya Yesu. Say, jina lako lina nguvu. Sema, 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 sina mashaka. Oh,
Yaposakapaseka yantasakapasaya.
sina mashaka. Sema tena, sina mashaka. Come on, come on, come on. Say, say tena, sina mashaka. Ninakuamini Bwana, ninakuamini. Sema tena, sina mashaka. Yeah. Sema tena, sina mashaka. Tunakuamini Bwana, jina lako lina nguvu. Sema jina lako lina nguvu. Bwana, jina lako lina nguvu. Yeah! Jina lako Bwana, jina lako, jina lako lina nguvu. Yebo, yebo, yebo. Sema jina lako.
Jina lako lina
Unaweza ukakiri sasa kwa kinywa chako. Unaweza ukakiri sasa kwa kinywa chako. Unaweza ukakiri sasa kwa kinywa chako. Kiri tu kwa kinywa chako ya kwamba jina lako lina nguvu.
shapasaka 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 yantakapasa shapasaka.
Jina lako lina nguvu. Jina lako lina nguvu. Ninapokea, ninapokea kwa imani, maana jina lako Rekotapa, rekoseta, rebo sheka, pa pa pa, K K K K K K K K.
Omba lolote, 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 omba lolote.
Hey!
Chapeau seta, chapeau seta, ripo setapa, yeta seta, roto posatapa, yata posetapa, rata posatape, shepo seta, chapeau seta.
Miujiza inatendeka, miujiza inatendeka, miujiza inatendeka, miujiza inatendeka. Watu wanapokea, wanapokea miujiza yao, wanapokea miujiza yao, wanapokea miujiza yao, wanapokea yale yaliyochelewa yanawaishwa, yale yaliyokwamishwa yanafikishwa, yale yaliyokwama angani. Mfalme wa Uajemi ameachia, anapomoka.
Yes,
Shekatapa, shekatapa, sheko rebo sanda basita. Imekuwa, imekuwa, imekuwa kwa jina la Yesu, imekuwa kwa jina la Yesu, imekuwa kwa jina la Yesu, imekuwa, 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 imekuwa.
yes. Ripo seta pasata, yata posetapa, chapeau setapa.
Inua imani yako, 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 inua, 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 inua imani yako, inua imani yako.
Yes, yes.
Kiri tu kwa kinywa chako, wala usiseme mimi ni mgonjwa tena, mimi ni
Hebu nisikilize nikwambie kitu kimoja. Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Inawezekana Mungu ameshajibu maombi yako. Amani yako imeshapatikana, furaha yako imeshapatikana, huduma yako imeshapatikana, karama yako imeshapatikana, ulinzi umeshapatikana, fedha zako zimeshapatikana, kiwanja chako kimeshapatikana, shamba lako limeshapatikana, chombo chako cha usafiri kimeshapatikana.
Yes. Yes, Lord.
Mungu inawezekana ameshajibu, lakini inawezekana kama ilivyokuwa kwa Danieli, yule mkuu wa anga, yule mkuu wa Uajemi ambaye anazuia ili kuchelewesha tu.
Yes.
Hawezi kuzuia kabisa, lakini anaweza kuchelewesha. Tunataka kwa dakika chache tumpige, tumbomoe, tumharibu. Hawezi kuzuia amani ya nyumba yako, amani ya watoto wako.
Yes.
Hawezi kuzuia viwango vyako vya faida kwenye biashara. Hawezi kuzuia kiwango chako kipya cha mshahara. Hawezi. Inawezekana amechelewesha tu, lakini leo ni mwisho. Leo nimesema ni mwisho. Kwa hiyo lazima tumpige na kupokea majibu yetu katika jina la Yesu. Tutoke tukiwa washindi, tutoke tukiwa tumefanikiwa, tutoke tukiwa tumepenya, tutoke tukiwa tumemwona Mungu leo.
Yes.
Weka mikono yako juu, macho yetu yakiwa yamefumbwa, tunamtazama Yesu Kristo aliye Bwana. Wacha tukiri maneno haya, halafu baada ya hapo tuweze kufanya maombi mafupi kwa ajili ya kupambana na yule ambaye anachelewesha, ya kupambana na yule ambaye anapinga, ya kupambana na yule ambaye anajaribu kuzuia. Hawezi, hawezi, hawezi kuzuia. Ndiyo, hawezi.
Hebu sema maneno haya, sema Bwana Yesu, kwa mamlaka ulionipa. Nataka useme kama mtu anayejitambua kwamba amepewa mamlaka. Maana ni kweli kabisa kwamba umepewa mamlaka. Hilo halina kipingamizi. Hebu sema Baba, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ulionipa, ninamwangusha yule mkuu wa anga aliyesimama kwenye anga langu kunizuia nisiweze kustawi, kupata upenyo, kufanikiwa, kupata uzima. Leo namwangusha chini kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu ninaangusha kiti chake cha enzi. Kwa jina la Yesu ninaangusha silaha zake anazotumia ili kunishambulia, ninaziangusha chini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila silaha anayetumia mkuu wa anga kunishambulia leo naiangusha chini Kwa jina la Yesu. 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 Natuma malaika wa Bwana, wale malaika wa vita waende sasa waharibu maskani yake kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Haribu sasa. Haribu, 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 haribu. Haribu sasa.
Natuma malaika wa Bwana.
Shusha chini, shusha chini.
Natuma kwa jina la Yesu. Natuma kwa jina la Yesu. Malaika wa vita, malaika wa vita. Natuma mchana wa leo katika jina la Yesu. Natuma mchana wa leo. Natuma kwa jina la Yesu. Natuma kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu Kristo wakaribu magonjwa katika jina la Yesu. Natuma malaika, natuma malaika mchana wa leo. Natuma malaika katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu Kristo, kila kichozo ya afya yako. Natuma malaika.
Yes, haribu sasa. Haribu maskani yake. Haribu maskani yake. Haribu maskani yake.
Kwa jina la Yesu. Naangusha maskani yake. Naangusha maskani yake. Yule mkuu wa anga, yule mkuu wa Uajemi, namwangusha kuzimu kwa jina la Yesu. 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 Na kwa damu ya Yesu.
Sema natuma moto.
Natuma moto.
Sema natuma moto.
Natuma moto.
Natuma moto.
Natuma moto.
Mara saba zaidi.
Mara saba zaidi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Natuma moto sasa.
Natuma moto sasa.
Uende sasa.
Uende sasa.
Kwenye maskani yake.
Kwenye maskani yake.
Uteketeze.
Uteketeze.
Kila kazi.
Kila kazi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Uteketeze.
Uteketeze.
Kila silaha.
Kila silaha.
Inaachiliwa.
Inaachiliwa.
Kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu.
Natuma moto.
Natuma moto. Natuma moto.
Tuma moto, tuma moto, tuma moto.
Kwa jina la Yesu Kristo. Natuma moto mara saba. Natuma moto kwenye maskani yake. Natuma moto kwenye kiti chake. Natuma moto, moto natuma, moto natuma, moto natuma, moto natuma kwa jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, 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 moto kapite, moto kapite, moto kapite, moto kapite, moto kapite, moto kapite kwenye kiti chake, moto kapite kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu tunatuma moto kwenye kiti chake, kwenye kiti chake tunatuma moto, tunamteketeza, tunamteketeza, tunamteketeza mchana wa leo, tunateketeza kwa jina la Yesu.
Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Nampiga.
Napiga.
Sema napiga.
Napiga Yule malkia Aliyesimama Kwenye anga langu.
yule malkia. aliyesimama. kwenye anga langu. Kunizuia.
Kunizuia.
Kiuchumi.
Kiuchumi.
Kibiashara.
Kibiashara.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Nampiga leo.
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 Haya, piga hiyo malkia, piga hiyo malkia.
Kwa jina la Yesu.
Piga hiyo malkia wa anga.
Nampiga malkia.
Kwa jina la Yesu.
Nampiga malkia. Nampiga malkia aliyekamata biashara zetu. Nampiga malkia. Nampiga malkia aliyeshika afya zetu.
Aliyekamata biashara.
Nampiga malkia. Nampiga malkia aliyekamata nyumba zetu.
Aliyekamata afya. Apigwe. Apigwe.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu, moto kawake juu yake. Moto kawake juu yake. Moto kawake juu yake. Moto kawake juu yake. Radi ukapite. Moto wa radi ukapite.
Yes, yes.
Moto wa radi ukapite.
Yes.
Moto wa radi ukapite.
Apigwe, apigwe.
Moto wa radi ukapite. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Na kwa damu ya Yesu.
Yes.
Hebu sema tena, Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Ninaamini ya kuwa kuanzia sasa, kuanzia sasa, mkuu wa anga hana nafasi na afya yangu, na maisha yangu, na ndoa yangu, na nyumba yangu, na biashara yangu, na ofisi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Napenya, napenya, sema napenya, napenya, kwenye anga hili, napenya, kwenye biashara, napenya, kwenye elimu, napenya, kwenye huduma, kwa jina la Yesu, Haya sasa, aone Mwambie Bwana napenya, Sema unapenya Penya sasa.
Ninaamini ya kuwa kuanzia sasa, kuanzia sasa, Mkuu wa anga hana nafasi na afya yangu, na maisha yangu, na ndoa yangu, na nyumba yangu, na biashara yangu, na ofisi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Napenya, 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 kwenye anga hili, napenya, kwenye biashara, napenya, kwenye elimu, napenya, kwenye huduma, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Napenya. Kwa jina la Yesu. Mchana wa leo, mchana wa leo ninapenya sasa, ninapenya kibiashara, ninapenya, ninapenya kwa jina la Yesu.
Sema unapenya. Sema kibiashara unapenya. Yes.
Ninapenya kiafya, napenya kihuduma, napenya kimafanikio, napenya kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninapenya kuanzia leo, napenya kuanzia sasa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hebu sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Kwa sababu katika mchana wa leo nimepata ushindi.
Kwa sababu katika mchana wa leo Nimepata ushindi.
Nimepata ushindi.
Nimepata ushindi.
Nimepata ushindi.
Nimepata ushindi.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi tuketi. Mungu awabariki sana kwa yote ambayo ametendeka. Tutashiriki meza ya Bwana katika mchana wa leo. Kwa hiyo kwa dakika chache nisome Mathayo 26 mstari wa 26. Mathayo 26 mstari wa 26. Huwa hatushiriki meza ya Bwana mara kwa mara kama jinsi ambavyo Katoliki wanashiriki na watu wengine wakikutana kwenye mazishi, wakikutana kwenye harusi, wakikutana kanisani, wakikutana, hapana, kama desturi fulani fulani. Tunashiriki mara chache. Uweze ukashangaa kwa mwaka mara moja au mara mbili au mara tatu, namna ile tu, wala si mara nyingi au mara nne, si zaidi sana. Tendo ambalo ni muhimu, Yesu alisema tusiliache. Kwenye Mathayo 26 mstari wa 26, Biblia inasema hivi: nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu. Nao mstari wa 30, nao walipokwisha kuimba wakatoka nje kwenda katika mlima wa Mizeituni. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kushiriki jambo hili. Ni jambo ambalo ni muhimu, ni jambo ambalo tumewahi kulizungumzia, ni jambo ambalo limewahi kufundishwa, lakini ni jambo ambalo ni muhimu. Yesu kabla hajaenda msalabani, hajaenda kwenye mateso ambayo alikwenda, kuna usiku mmoja aliandaa chakula kwa ajili ya wanafunzi wake. Na alipoandaa chakula, basi wakati wa kila akachukua mkate. Alipochukua mkate akaumega. Ilikuwa ishara ya kuvunja, akauvunja. Na tendo hili kwa ujumla wake lilikuwa linawakilisha msiba, lilikuwa linawakilisha kifo chake, lakini pia na ushindi ambao atapata, kwa sababu kuna agano jipya alikuwa anafanya pamoja na wao. Walikuwa na maagano mbalimbali ambayo walikuwa nayo, na maagano yale yalikuwa ya uzima, maagano ya ukombozi, maagano ya hivi, lakini alikuwa anaweka agano jipya. Sasa maagano hayawezi kufanyika sana pasipo damu. Kwa hiyo alichukua mkate akaumega, lakini pia akachukua kikombe akakibariki. Mkate akasema ni mwili wangu, na kama ni mwili wake, kwa kuuvunja ule mkate alikuwa anatoa ishara kwamba mwili wake unakwenda kuharibiwa, mwili wake unakwenda kupigwa, mwili wake unakwenda msalabani. Sasa kuna tukio linakwenda kutokea. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni muhimu sana kuliko vile ambavyo twaweza kufikiri katika hali ya kawaida. Katika maandiko, Biblia inataja damu ya Yesu Kristo kama damu ya agano, kama damu ambayo ilitumika kutununua. Tunapokwenda kununua vitu huwa tunakwenda na fedha. Usipokwenda na fedha keshi, kuna ankara wanaweza wakakuandikia, ukaenda nayo, kwa hiyo tu peke yake wakakupa.
Katika baadhi ya maduka kuna kadi ambazo ni za kununulia vitu. Huna haja ya kuwa na fedha taslimu. Kuna kadi ambazo ni za kununulia vitu. Ukienda nayo unachukua vitu kwenye supermarket ambazo ni kubwa, wanayo hiyo. Unachukua vitu vya 135,000, 170,000, 250,000 au vitu vya 68,000. Halafu huna keshi mfukoni. Unatoa ile kadi, wanachukua, wanaweka kwenye mashine fulani, wanaingiza, wakimaliza pale wanakata zile hela ambazo umetumia, wanakuambia pale uweke namba zako za siri. Ukishaweka unathibitisha kwamba hizo hela ni kweli, zinakwenda zinakatwa kule. Unanunua kile kitu. Mkristo yeyote ambaye ameokoka amenunuliwa, na kilichomnunua ni damu ya thamani ya Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Si kwa fedha, si kwa dhahabu, si kwa hizo kadi ambazo nimekwambia. Kwa hiyo damu ya Yesu ni damu ya kipekee ilitununua, lakini damu ambayo ilitusafisha, lakini damu ambayo imetuondolea dhambi, ni damu ambayo imetukomboa dhidi ya adui, ni damu ambayo imetupatanisha na Mungu, ni damu ambayo inatupa ujasiri wa kuingia pale patakatifu pa patakatifu pa Mungu. Tunacho kibali. Lakini damu ambayo inatupa uzima ni damu ya ajabu sana. Ndio maana Yesu alisema, msipoula mwili wangu na kunywa damu yangu hamna uzima ndani yenu. Ni damu ambayo inatoa uzima. Kwa hiyo tunaposhiriki jambo hili, usishiriki kama ratiba fulani, usishiriki kama mazoea fulani. Na hapa angalia Yesu akiwa na wanafunzi wake, aliwapa wote na wote walikunywa. Paulo anataka watu wajihoji na kisha wanywe kikombe, wajihoji na kisha waule mkate. Paulo ndivyo ambavyo anataka. Lakini hapa angalia, ni wote, na walipomaliza hapa waliimba, kwa sababu ni jambo ambalo ni ushindi wa kipekee. Na ningekuwa nafundisha somo kama peke yake, ningekwambia hata nyimbo alizoimba. Nyimbo alizoimba ni Zaburi ya 116 na Zaburi ya 117 na Zaburi ya 118. Zaburi ya 116 ilikuwa inashughulikia uponyaji. Zaburi ya 117 inashughulikia ibada. Ina kama nani mstari mmoja ama miwili tu. Inashughulikia mambo ya ibada. Lakini Zaburi ya 118 ambayo ilikuwa inazungumzia ushindi. Tegemeo yangu ni matazamio yangu, tunaposhiriki uponyaji unapatikana, ibada ya kweli inakuwa sehemu ya maisha yetu, lakini ushindi ni kitu cha kipekee kinapatikana na kupitia damu ya Yesu. Vile ambavyo vimetajwa na nimevitaja muda mfupi uliopita vinakwenda kupatikana katika maisha yetu. Ni maombi yangu kwamba damu hii ikawe damu ya uponyaji kwako, ikawe sehemu ya ibada, ikawe sehemu ya ushindi na uzima katika maisha yako. Haleluya. Ni damu ya uponyaji. Unaposhiriki, tazamia, tarajia mabadiliko ya kipekee, uzima wa kipekee, ushindi wa kipekee. Hebu naomba wahudumu wawili hapa. Mmoja atashika beseni kubwa, mmoja atashika kibakuli kidogo. Njoni hapa. Mmoja asimame hapa, mmoja asimame hapa. Sasa leo tutafanya tofauti kidogo. Tumezoea ile ambayo yasimameni hapa, ile ambayo wahudumu wanapita wanatupa kwenye meza. Ndio maana nikwambia hii ni ya tofauti tu, na haifanywi kwa ratiba fulani au katika mazoea fulani. Kawaida wahudumu wanapita wanatupa kule kwenye meza, lakini leo utakuja tutachukua. Tutachukua tu.
Ni jambo la hiari. Biblia inasema Yesu Kristo alitoa mkate, mkate uko pale. Inawezekana walikuwa na mkate mmoja. Inawezekana leo hatukuweka mmoja ama tumekwisha kugawa vipande vipande kwa sababu ya nyakati zimebadilika. Kila mtu awe na kipande chake tu. Lakini zamani mkate huo mmoja waliweza kugawana, wakamega, wakapitisha kila mahali. Kwa hiyo tendo la kipekee kidogo, utakuja. Utakuja. Ukija, chukua mkate, chukua kinywaji, halafu nenda nacho pale, kaketi au kasimame. Usile, usinywe, kwa sababu Paulo anataka tungojane, tusubiriane kidogo. Kwa hiyo ndio maana nimesema ni ya kipekee. Lakini wakati ukija kuna uponyaji, wakati ukija kuna uzima, wakati ukija kuna mambo yanatokea. Jiachie mbele za Mungu tu, wacha yatokee tu. Yeye Roho Mtakatifu yupo. Yupo kwa ajili ya kutusaidia. Yupo kwa ajili ya kukusaidia wewe pia. Ndio maana nimekwambia hatufanyi kama ratiba tu. Yawezekana baada ya hii labda nyingine tukafanya Disemba. Yawezekana baada ya hii tusifanye nyingine tena mpaka mwaka utakwisha. Kwa sababu hatufanyi tu kama ratiba za kanisa. Hatufanyi tu kama ratiba za dini. Lakini Biblia inasema kwamba ni jambo ambalo tunatakiwa kulifanya na kukumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusimame wote. Simama kwa miguu yako. Hebu mtafakari Mungu aliye hai. Tafakari Bwana wa mabwana. Mtafakari mwenye uweza na mamlaka, mwenye nguvu, awezaye kukupa uzima, awezaye kukuponya. Mtafakari tu yeye. Biblia inasema hivi, nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya mkate huu ambao umetolewa katika mchana huu wa leo. Wanao wako tayari kula katika mchana huu. Naomba baraka, ushindi, uponyaji, uzima unaoambatana na tendo hili uambatane pia na maisha yao katika jina la Yesu. Biblia inasema akatwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akasema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kinywaji hiki ambacho kimetolewa, kinywaji hiki kinawakilisha tu damu yako, na tuko tayari kunywa katika mchana wa leo. Hakika baraka zinazoambatana pamoja na damu yako Yesu Kristo ziambatane na maisha yetu. Uwepo uponyaji katika ibada ya leo, uwepo uzima, ziwepo baraka na ushindi katika jina la Yesu. Amen. Okay, hebu tupate wimbo wakati huu taratibu, wakati kila mmoja anakuja.
Labda kutuje kwa utaratibu. Labda wote upande huu mtaanza kuchukua. Ukishachukua usile wala kunywa, rudi tu kwenye kiti. Okay, wimbo huo tu. Watu wa upande huu tunachukua, afu narudi.
Ya
Usile, usinywe, tungojane tu.
ajabu kupaa kwa wanadamu
Chukua mkate, chukua divai,
na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba,
njoo chukua. Kuna uponyaji katika damu ya Yesu.
kijito cha
Ine u
usinipite,
tari
usinipite Mwokozi, unisikie
pitemo ozuru
unapozuru wengine,
ine nipi
usinipite. Yesu, Yesu, unisikie
unapozuru
unapozuru wengine,
usinipe.
usinipite.
Basi Biblia inasema katika Yohana sura ya 6 mstari wa 60, inasema katika Yohana sura ya 6 mstari wa 53. Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Kwa maana mwili wangu, kwenye mstari wa 55, kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Mstari unaofuata, aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Baba, ninasema asante kwa sababu ya mwili wako ambao umetolewa kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Katika mchana wa leo tunapokula mwili huu, uzima unaokusudiwa na uwe sehemu ya maisha yetu katika jina la Yesu. Kuleni mkate. Kula mkate tu, usinywe damu, kula mkate. Biblia inasema baada ya kula alikitwaa kikombe, akashukuru, akasema kwamba hiyo pia ndiyo damu yake inayomwagika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Ni damu ya agano jipya. Katika mchana wa leo tunaposhiriki pamoja, tunakumbuka tendo hili, tunakumbuka agano jipya, tofauti na maagano ya babu zetu yaliyofanyika katika dini zetu na katika maeneo mbalimbali. Baba, ninasema asante kwa sababu ya damu hii ya agano jipya, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani, iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Tunaposhiriki, tunaimarisha uhusiano huu, tunaimarisha agano hili katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Kunyweni.